Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, heshima, sifa na utukufu ni vya kwako. Sante kwa sababu umetupa neema ya kutulia mbele za uwepo wako. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umemmwaga Roho Mtakatifu kwetu pasipo kipimo. Saa hii tuko tayari kusikia kutoka kwako. Neno lako linasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lako, e Bwana. Tunaposikiliza neno lako, tunaomba Mfalme Roho Mtakatifu akatutengenezee imani ambayo haitatutoa kwako, e Bwana. Roho Mtakatifu akaondoe kila roho ya kutokuamini kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini una daftari yako, una kalamu na kitabu tayari kwenda kusikia kutoka kwa Bwana. Na maandiko ambayo tunakwenda kuyasimamia asubuhi ya leo yanatoka kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 9 na mstari wa 14 mpaka ule wa 29. Marko sura ya 9 mstari wa 14 mpaka ule wa 29. Na stori hiyo hiyo unaweza ukaipata kwenye Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 mpaka ule wa 21. Biblia inasema namna hii: hata walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Naomba uliangalie hilo neno. Enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie. Angalia hayo maneno. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano umekusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka. Naye Akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mathayo anasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Glory be to God. Sasa kichwa ambacho kimebeba ujumbe wangu kina maneno yanayosema, E Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu. E Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu. Ni kichwa kinachokuja katika mfumo wa maombi, katika mfumo wa kutaka msaada. Na baada ya mahubiri haya, nataka sauti hii katika Roho Mtakatifu iwe inalia kutoka moyoni mwako kwamba E Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu. Hii ni sauti ya toba, ni sauti inayotaka msaada, ni sauti inayotaka uweza wa Mungu. E Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kutokuamini ni roho kamili ambayo inafanya kazi ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Kutokuamini ni roho kamili inayofanya kazi kwa watu waliookoka na watu ambao hawajaokoka. Leo hii tuna waumini wasioamini. Waumini wasioamini. Tuna unbelievers believers. Muulize jirani yako, wewe ni muamini usiamini? Ndiyo shida tulionayo, na naomba ushike hiyo phrase. Ushike hiyo phrase, utaelewa huko mbele. Nasema hivi, tatizo tulilonalo kanisa la sasa, tuna waamini wasioamini. Wamejaa makanisani waamini lakini wasioamini. Ni unbelievers believers. Sasa huwezi kujua kama una tatizo la kutokuamini, kwamba una roho ya kutokuamini au ya kutokumwamini Mungu mpaka tukio fulani litokee ambalo ndio litafunua hali yako ya kutokuamini. Kama kisa hiki ambacho tunakwenda nacho cha huyu mtu, utaelewa taratibu taratibu. Mwaka huu kwa neema ya Mungu tunaumaliza. Kuna visa vingapi vimetokea kwenye maisha yako ambavyo vimefunua hali yako ya kutokumwamini Mungu? Jicheki kwenye haya mahubiri, kwenye hili neno, uone Mungu anavyozungumza na wewe. Kazi kubwa ya roho ya kutokuamini ni kumzuia mtu asiamini au asimuamini Mungu. Ndiyo kazi kubwa. Shetani anapoachilia roho ya kutokuamini, roho ya mashaka, roho ya kusita sita, anachofanya ni kwamba anataka usiweke imani yako kwa Yesu, usimwamini Yesu Kristo na kupokea kile ambacho Yesu amekipanga kwa ajili yako, kile ambacho Yesu amekikusudia kwa ajili yako. Kutokuamini, sasa unaweza ukasema maana yake nini, mchungaji? Kutokuamini ni hali ya kutoshawishika, ni hali ya kutoshawishika kuweka imani yako kwa Mungu au kwenye neno lake. Hushawishiki. Neno linahubiriwa, hushawishiki. Kuliamini neno na kuweka imani kwa Mungu, hushawishiki. Ndio maana nimesema wewe ni unbeliever believer. We are unbelievers believers, kwa sababu hatushawishiki kuliamini neno na kumwamini Mungu mwenyewe.
Ee Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu. Tunapomaliza mwaka, hiki kiwe kilio chako kwamba Bwana nisaidie kutokuamini kwangu. Kwa sababu ndugu zangu, ahadi zote za Mungu kwa wanadamu ziko ndani ya Kristo. Ahadi za Mungu kwa wanadamu haziko kwa mchungaji wako. Ahadi za Mungu kwa wanadamu haziko ndani ya nabii wako. Ahadi za Mungu kwa wanadamu haziko ndani ya mtume wako. Biblia iko clear kabisa kwamba ahadi za Mungu katika Yesu Kristo ni ndiyo na amina. Maana yake ahadi zote za Mungu ni za kweli na ziko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unapovurugwa usimwamini Kristo Yesu. Shetani hataki upokee ahadi za Mungu zilizo ndani ya Kristo Yesu. Shetani anapokufanya umwamini mtume wako sana kuliko Yesu, umwamini nabii wako sana kuliko Yesu, umwamini mchungaji wako sana kuliko Yesu, anachotaka ni kwamba usipokee ahadi ambazo Mungu ameziweka ndani ya Kristo kwa ajili yako. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Anasema pale, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye, yeye nani? Kristo, ni ndiyo tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini sana. Ndio maana kama kuna kitu muhimu ni kuhakikisha kwamba hutawaliwi na roho ya kutokuamini. Piga vita vibaya sana, kwa sababu itakuweka nje. Ndio maana shetani anachofanya sasa hivi, hataki kabisa watu waweke imani yake kwa Yesu. Atahakikisha watu wameweka imani kwa mchungaji. Atahakikisha watu wameweka imani kwa nabii. Atahakikisha watu wameweka imani kwa mtume. Na Yesu hawamuoni kabisa, hawamuoni. Kwa sababu shetani anajua maandiko kwamba ahadi za Mungu haziko kwa mtume yoyote, haziko ndani ya mchungaji yoyote wala nabii yoyote. Ahadi za Mungu ziko ndani ya Kristo, na katika yeye ni ndiyo na amina. Maanake hakuna ahadi ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Iwe ni ahadi ya uponyaji, iwe ni ahadi ya uzima wa milele, iwe ni ahadi ya kufanikiwa, iwe ni ahadi ya ulinzi, zote hizo ziko ndani ya Yesu Kristo. Mchungaji wako hana ahadi ya uponyaji, hana. Nabii wako hana hiyo ahadi ya kukuponya wewe, hana. Mtume wako hana. Hizo ahadi zote za kupona, ahadi zote za utajiri, ahadi zote za uzima wa milele ziko ndani ya Yesu Kristo. Yesu, nisaidie kutokuamini kwako. Nisaidie. Ahadi yoyote ile, ndugu zangu, inapokelewa kwa imani. Ahadi yoyote ile inapokelewa kwa nini? Kwa imani. Ukihaidiwa, unahitaji kuwa na imani ya kupokea. Huna imani, huwezi kupokea ahadi. Haiwezekani. Ndio maana ukiangalia kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waebrania sura ya 4 mstari labda nianzie ile sura ya 3 mstari wa 18 alafu nishuke mpaka sura ya 4, inaungana ungana pale. Sura ya 3 mstari wa 18 mpaka sura ya 4 mstari wa kwanza kuendelea chini kidogo. Anasema namna hii: tena ni akina nani aliyowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wanangu, tuko pamoja? Hawakuweza kuingia kwenye nchi ya ahadi kwa sababu ya nini? Ya kutokuamini kwao.
Kuingia kwenye nchi ya ahadi ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa ajili yao, lakini kwa nini hawakuipokea hiyo ahadi? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yesu, nisaidie kutokuamini kwangu. Angalia sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Lile neno halikuchanganyika na imani, maana yake kulikuwa na hali ya kutokuamini. Wewe leo unapomsikiliza mchungaji Undole hapa, hili neno linachanganyika na imani kweli? Au unasikiliza alafu unageuka unaondoka? Kama hili neno halichanganyiki na imani, hakuna kitu utapokea kwa Bwana. Jasho litanitoka hapa, nitahubiri Januari mpaka Disemba, unaingia na kutoka. Biblia inasema neno halitakufaa, maana sisi tumehubiriwa kama wale walivyohubiriwa, lakini kwa sababu neno halikuchanganyika na imani, halikuwafaa wao. Anachotaka Mungu, neno likufae. Maana yake ukutane na ahadi ya Mungu, uamini, alafu upokee ahadi ya Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa shetani ameachilia roho ya kutokumwamini Mungu, roho ya kutokuamini, tushindwe kupokea ahadi ya Mungu kwetu ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Ndiyo maana alienda kwa Eva, alichoingiza kwa Eva ni roho ya kutokuamini. Aliingiza roho ya kumtilia Mungu mashaka. Aliingiza roho ya kutokumwamini Bwana. Leo hii wewe uko katika hali gani? Ndio maana ukiangalia kwenye Yohana sura ya 11 mstari wa 39 na wa 40, Yesu amekwenda kufanya muujiza wa kumfufua Lazaro. Yohana 11 mstari wa 39 mpaka 40. Alafu dada yake Lazaro yule Martha ameingiziwa roho ya kutokumwamini Yesu. Ameingiziwa roho ya kuzuia muujiza. Anaambia uko mbele mbele, anamwambia Bwana, kama ungekuwepo ndugu yangu asingekufa. Yesu anamwambia ndugu yako atafufuka. Anambia atafufuka. Anamwambia najua atafufuka siku ya ufufuo, siku ya ufufuo. Yesu anamwangalia namna hii, anambia wewe hujielewi. Anambia sio swala la siku la ufufuo, huyu anafufuka mida hii hii anafufuka. Wamekwenda, naambia mmemweka wapi? Unakwenda eneo la tukio, anaambia hebu liondoeni jiwe. Wanamzuia, anaambia huyu ananuka Bwana, siku ya 4 sasa ananuka. Ananuka. Kwa sababu gani? Roho ya kutokuamini uweza alionao Yesu. Naambia ananuka, haiwezekani. Haiwezekani. Liondoeni jiwe. Martha anamwambia ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia mimi sikukwambia ukiamini. Ukiamini. Sikukwambia watu wa Potters, mkiamini kwamba mtauona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hali ya kutokuamini inazuia utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Utukufu wa Mungu hauwezi ukatufunukia hapa Potters. Utukufu wa Mungu hauwezi ukafunuka kwenye maisha yako kama kuna roho ya kutokuamini. Na hicho ndicho shetani anachokazana, kukutilia mashaka, kuingiza roho ya kutokuamini ili utukufu wa Mungu usionekane. Yesu anamwambia Martha, sikukwambia kwamba ukiamini, maana yake sikukwambia kwamba ukiacha mashaka, ukiondoa roho ya kutokuamini utauona utukufu wa Mungu. Maana yake anamwambia acha mashaka, acha kutokuamini. Maana yake Martha alitakiwa kusema Yesu, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu. Ni mara ngapi umemtilia Mungu mashaka juu ya matukio au mambo yanayokuhusu kwenye maisha yako?
Umepatwa na maradhi, ukiambiwa twende kwenye maombi tumuombe Mungu, unatia mashaka. Unapaswa kufika mahali na kusema, Yesu nisaidie kutokuamini kwangu. Ni mara ngapi umeona kwamba ndoa kama ni ngumu vile, mume wako hawezi kubadilika? Swala sio kwamba Yesu hana uwezo wa kumbadilisha. Swala mashaka yako, kutokuamini kwako kunazuia utukufu wa Mungu. Kunazuia utukufu wa Mungu. Unaweza ukawa katika kanisa liwe sijui la kiroho la nini, huko huko ndani unafurahia kwaya, unafurahia mahubiri, unamtaja Yesu, lakini umevalishwa roho ya kutokuamini. Huamini katika kutoa, ndio maana hutoi. Huamini katika maombi, ndio maana huombi. Huamini katika kufunga, ndio maana hufungi. Huamini katika msamaha, ndio maana huwezi kuwasamehe wengine. Huamini. Roho ya kutokuamini. Ndio maana nimekuambia kanisa la leo limejaa waamini wasioamini, unbelievers believers. Waambie kufunga, matumbo yanauma, hawaamini. Waambie kutoa, wanaona kama wanapoteza, hawataki kutoa, kumtolea Mungu, kutoa fungu la kumi, shukurani, kwa sababu hawaamini, wanaona wanapoteza kuliko kumwinulia Mungu utukufu. Njoo swala la maombi tu, anaona ni kuchoka, hataki, dakika mbili tatu, miayo, anapiga miayo, anaondoka namna hiyo, kwa sababu haamini, haamini. Unbelievers believers, tumejaa makanisani. Lakini mtu mwenye imani hawezi kutegea kwamba sasa hivi wamemaliza maombi ndio nakwenda kanisani. Wewe ni mpagani, wewe ni mpagani. Nataka nikwambie peupe pe, wewe ni mpagani. Mtu anayejielewa mwenye imani kwa Mungu, saa inaanza maombi, kabla saa ya maombi haijaanza yuko pale tayari, anapasha, anapasha tayari, anapasha. Sasa katika teksti yetu hii, maandiko ambayo tumeyasoma, tunamuona Yesu anashuka kutoka mlimani akiwa na Petro, Yohana na Yakobo, baada ya kwamba kule juu alikaa, sura yake ikabadilika na mavazi yake akawa yakimetameta, likatokea tukio pale. Sasa wanashuka kutoka mlimani. Alipofika huko bondeni, akawakuta wanafunzi wakijadiliana na waandishi na makutano. Mkutano mkuu ulikuwa umewazunguka pale. Yesu akawauliza, ule mstari wa 19 kitabu kile cha Marko, sura ile tuliyosoma ya 9, mstari wa 16. Anauliza, mlikuwa mnajadiliana nini na hao mabwana? Mstari wa 17, mtu mmoja atajwi kwa jina, sema mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu linalomfanya, ana pepo bubu. Maana yake lile pepo ndio linalomfanya awe bubu. Ana pepo bubu, maana yake lile pepo ndio linalomfanya awe bubu. Asingeweza kuwa bubu kama asingelikuwa na lile pepo. Maana yake nini? Maana yake mtu anaweza akawa kipofu. Kuna pepo la upofu linalomfanya mtu awe kipofu. Mtu anaweza akawa mzinzi. Kuna pepo la uzinzi linalomfanya awe mzinzi. Mtu anaweza akawa mlevi, usimwangalie tu namna hii. Kuna pepo linalomfanya awe mlevi. Lisipotoka atakuwa mlevi maisha yake yote. Lisipotoka atakuwa mzinzi maisha yake yote. Anaona kabisa ndoa inabomoka kwa sababu ya uzinzi, lakini hasikii, haoni. Sio yeye, liko pepo nyuma yake. Kuna mtu anaweza akawa na kiburi kilichopitiliza, ana pepo la kiburi. Ana pepo la kiburi. Baba anasema mwanangu ana pepo bubu. Maana yake hii hali ya ububu Ni kwa sababu kuna pepo linalomtesa. Na anasema na kila anapompagaa humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Hebu angalia, anasema kila anapompagaa huyu pepo, anapompagaa anambwaga chini, naye anatoka anamtoa povu. Hujawahi kuona mtu amekasirika mpaka povu linamtoka? Ana nini huyu? Malizieni basi. Nasema hivi, hamjawahi kuona mtu amekasirika anasema mpaka povu linamtoka? Ana nini huyo? Pepo la nini? La hasira. Anasema kila anapompagaa huyo anambwaga chini, ishara inatoka povu. Si unaona watu siku wanasema bwana unatoa povu la nini? Unatoa povu la nini? Hawajui tu maandiko. Acha kutoa povu, acha kutoa povu. Kuwa mpole. Alafu anasema anatoa povu na kusaga meno na kukonda. Sasa sio kila kukonda ni kwa sababu tu ya dhiki. Kukonda kwingine ni mapepo. Mapepo yanamkondesha mtu. Sasa usimwangalie kila mtu aliyokonda ukafikiri ana pepo. Sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Wengine ni tabu tu za huku duniani. Mlo mmoja, stress nyingi, basi ndivyo hivyo. Lakini sio kila aliyekonda ana pepo. Pepo anaweza kukukondesha na pepo anaweza kukunenepesha. Sio kila anayenenepa usifikiri tu kwamba chakula au maisha yake mazuri. Ana dhiki chungu mzima, lakini hili nini? Kuna pepo linafanya. Sasa sio kila aliyenenepa ana pepo. Sio hivyo. Usije ukaangalia watu wanene ukasema mchungaji alisema huyu ana pepo. Hapana. Lakini ninachokuambia kinawezekana pepo akakufanya kuwa mnene au pepo akakufanya kuwa umekonda sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini stress pia, stress zinaweza kufanya ukawa mnene, stress pia zinaweza kufanya ukawa mwembamba sana, ukakonda kupitiliza. Yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni jukumu lako kuchambua kwamba hiyo hali yako ya kukonda ni kwa ajili gani, wewe mwenyewe na Mungu wako, au hiyo hali yako ya unene imelalia wapi. Mimi siingilii, na kuachia wewe na Mungu wako. Majibu ya Yesu mstari wa 19 anasema hivi, badala ya kwamba yule mtu amempeleka mtoto na anatoa maelezo kwa Yesu, Yesu mstari wa 19 anajibu, anasema hivi: enyi kizazi kisichoamini, faithless generation. Napenda ya maneno sana. Na nikajiuliza sana, huyu mtu anapeleka shida yake kwa Yesu. Yesu badala ya kudili na yeye, Yesu anadili na kizazi. Badala ya kudili na yeye, anadili na kizazi. Anasema enyi kizazi kisichoamini, faithless generation. Kwenye Mathayo sura ya 17 mstari wa 17 anasema kizazi kisichoamini na kilichopotoka. Napenda ameongeza hilo neno. Enyi kizazi kisichoamini na kilichopotoka. Maanake usipoamini lazima uingie kwenye upotovu. Ndio maana shetani anaachilia roho ya kutokuamini ili upotoke kwenye ndoa, roho ya kutokuamini ili upotoke kwenye huduma, roho ya kutokuamini ili upotoke. Kizazi kisichoamini na kupotoka, faithless generation, ndio kizazi tulicho nacho. Kiko makanisani namna hii, lakini hakina imani. Ni kizazi kilichopotoka. Kiko kanisani lakini uasherati umejaa. Kiko kanisani uongo umejaa. Wako kanisani ni watu wasio na shukurani. Wako kanisani ni watu waliojaa viburi. Faithless generation ni kizazi kilichopoteza hali ya kumwamini Mungu aliye hai. Sasa hali ya huyu kijana mwenye mtoto ilikuwa kama ni sample. Ilikuwa kama ni sample kuonyesha ukubwa wa, ilikuwa ni kama ni sampuli kuonyesha ukubwa wa hali ya kutokuamini katika kizazi, katika hiyo generation.
Ni hali ambayo imeenea katika kizazi. Ni kizazi kisichokuwa na imani. Yesu anamtumia yule kama sample kuonyesha ukubwa wa tatizo. Ndio maana leo wanangu, naomba kila mmoja Roho Mtakatifu ampe neema ya kulia moyoni mwake kwamba Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu, maana tuko kwenye kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, kizazi kisichoamini. Ndio maana Yesu akawaambia kwenye Mathayo ile 22:29, 22:29 anaambia mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala hamujui uweza wa Mungu. Hawa mabwana ukisoma kule juu unaona hawa mabwana walimfuata Yesu wakamuuliza habari za kiama ya wafu. Ukaambia kulikuwa na mtu alioa mke wake, alafu akafa. Mdogo mtu sijui kaka mtu akaja akaoa yule ili kumtafutia uzao ndugu yake, na yeye akafa bila kuzaa na yule mwanamke. Akaja mwingine mpaka wakawa saba. Wakamuuliza siku ya kiyama huyu mwanamke atakuwa mke wa nani miongoni mwa wale saba? Atakuwa mke wa nani? Yesu ndio anawaangalia namna hii. Na kwa nini wanamuuliza hivyo? Wanamuuliza hivyo kwa sababu walikuwa hawaamini kwamba kuna kiama ya wafu, kwamba kuna ufufuo, kwamba kuna maisha baada ya kufa. Walikuwa hawaamini. Yesu anawaangalia namna, anasema hivi, tatizo lenu mnapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Kule chini anawaambia mimi ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo, ni Mungu wa walio hai, sio wa waliokufa. Maana yake Ibrahimu mnayemwamini baba yenu amekufa, lakini yuko hai, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya kitu kilichokufa kiwe hai. Kama Ibrahimu yuko hai, maana yake mimi sio Mungu wa wafu, mimi ni Mungu wa walio hai. Shida yenu mnapotea kwa sababu hamjui maandiko. Mngekuwa mnajua maandiko, mngeweza kupata imani, kwa sababu mngeuona uweza wa Mungu, alafu mngeamini. Lakini kizazi hiki ni kizazi kisichojua uweza wa Mungu wala hawajui maandiko. Hawajui maandiko. Leo hii watu watasoma vitabu vya story, novel, wataangalia filamu, watafanya chochote, lakini sio kusoma Biblia. Utaujuaje uweza wa Mungu? Utayajuaje maandiko? Utawezaje kuwa na imani kama hujui neno la Mungu? Utafanya kila kitu, utasoma physics, utasoma geography, utasoma nini, kasoro neno la Mungu. Kwa hiyo utakachokuwa nacho wewe ni imani katika ulimwengu huu, kwamba ukiumwa, kitu cha kwanza sio Mungu, cha kwanza ni daktari. Kwa nini? Kwa sababu ndicho ulichojifunza. Sikwambii kwenda kwa daktari ni vibaya, lakini kwanza unatakiwa uanze na Mungu, alafu ndio utoke uende hospitali. Faithless generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anaambia nikae nanyi hata lini? Nichukuliane na ninyi hata lini? Maana yake kuna namna mnatakiwa kujiendesha bila kuwa na mimi physically. Mnatakiwa kujua kutumia mfumo wa kufanya muone utukufu wa Mungu, na mfumo huo sio mwingine, ni mfumo wa kuwa na imani, mfumo wa kuamini. Lakini ninyi ni faithless generation, kwa sababu hiyo hamuoni utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu haufunuki kwenu kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Ndio maana anasema kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini ukiangalia Luka sura ya 10 mstari wa 13, Yesu alikuwa anaikemea ile miji, anasema ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kama miujiza iliyofanyika huko sijui Tiro na Sidoni huko, hiyo miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika huko Tiro na Sidoni, wangalitubu. Na hao watu watakuja kuwahukumu ninyi, kwa sababu ni uweza wa Mungu umeonekana dhahiri, neno lake limehubiriwa, lakini hamjishughulishi.
Mmekosa kumwamini Bwana. Ni kizazi kisicho na imani. Yesu, nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu akasema, anamwambia yule baba, mleteni huyo mtoto sasa, mleteni kwangu. Mtoto alikuwa na changamoto zilizoshindikana, lakini Yesu anasema mleteni. Inawezekana uko hapa mchana wa leo au unanisikiliza mahali kwengine kokote, una changamoto za kiuchumi, una changamoto kwenye ndoa yako, una changamoto ya maradhi yamekutesa kiasi kwamba umepoteza tumaini. Unasema mwanaume huyu haiwezekani tena, mwanamke huyu haiwezekani tena, watoto hawa haiwezekani tena. Nataka kukwambia hivi, sikia sauti ya Yesu anasema namna hii, lete hilo tatizo kwangu, kwa sababu wewe uko kwenye kizazi kisicho na imani. Anataka sasa uonyeshe imani kwake. Mlete huyo mmeo kwa Yesu, mlete huyo mtoto wako kwa Yesu, lete hiyo changamoto yako kwa Yesu. Anasema lete. Kumbuka, pepo ndio lililomfanya mtoto kuwa bubu. Pepo ndilo lililombwaga chini yule mtoto, na anasema wakati mwingine linambwaga kwenye moto, wakati mwingine linambwaga kwenye maji, mstari ule wa 22 na 21 na 22, kusudi anataka amuue, amuangamize. Nataka nikwambie namna hii, pepo likileta tabia mbaya kwako ya uzinzi, linataka kukuangamiza. Pepo likileta tabia ya ulevi, linataka kukuangamiza. Pepo likileta mvurugano kwenye ndoa, linataka kuua hiyo ndoa. Pepo likileta kiburi, linataka kuua maisha yako ya mahusiano na Mungu. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mapepo yanayoleta maradhi kwa watu. Yako mapepo yanayovuruga ndoa katika ndoa za watu. Yako mapepo yanayovuruga maisha ya vijana, wanaharibikiwa wakiwa bado wadogo. Ni mapepo ambayo yanawatesa ili kuwavuruga, ili kuwavuruga. Wengine hawataki shule, wanabembelezwa na wazazi wao, hawataki. Ni nini? Sio hali ya kawaida. Nyuma yao kuna mapepo. Wanangu, tumshike Yesu. Yesu ndiyo mwenye uwezo wa kukemea hilo pepo, ndoa yako ikabaki salama. Yesu ndiyo mwenye uwezo wa kukemea hilo pepo na maisha yako yakabaki salama, bila ulevi, bila uzinifu. Yesu anamuuliza ule baba, mstari wa 21, baba wa mtoto, amepatwa na haya mambo tangu lini? Akasema tangu utoto. Mimi nilishangaa sana. Tangu utoto. Maana yake pepo lilimuingia yule tangu utoto, pepo la ububu tangu utoto. Maana yake anakuwa nalo. Mimi naomba kila mtu ajikague mwenyewe. Inawezekana uko hapa, lakini pepo liliingia tangu utoto kukuvuruga uwe na tabia za ajabu ajabu. Pepo liliingia tangu utoto. Sasa si unajua njia ziko nyingi. Inawezekana ulipelekwa na wazazi wako ukachanjwa chale, we mwenyewe hujui, kumbe walikuwa wanaingiza mapepo. Anasema hii hali imemkuta tangu mtoto. Sasa kama pepo limeingia tangu utoto, alafu leo una miaka mingapi? 20 sijui na ngapi, na moja au 18. Maana yake hilo pepo limekaa kwa miaka kama 15 au 16. Hivi utamtoa kwa urahisi huyo? Utamtoa kwa urahisi? Anakwambia hapa mimi ndio nimefika, hapa unanitoa na kwenda wapi? Ndugu zangu, tunahitaji kuwa na imani kwa Yesu Kristo. Hakuna anayeweza kumtoa pepo aliyokaa mahali miaka 15, hayupo isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Kuna mahali tulikuwa tunamwombea binti mmoja, anasema tuliingia wakati gani? Anasema tangu alipokuwa mtoto, alipokuwa mdogo sana. Mliingiaje? Tulimpa biskuti, tulimpa biskuti. Kuwa makini na vitu unavyopewa pewa vyakula. Kuwa makini. Sasa sikwambii uogope, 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 uogope kila anachokupa mtu. Nachokwambia kuwa makini. Yaani hata ukiona ni pipi, takasa kwa jina la Yesu. Kwani inahitaji kupiga panda namna hii kusema kwa jina la Yesu natakasa pipi? Umepewa pipi, shika, sema kwa jina la Yesu, kwa jina. Sijui huko dukani imenuiziwa nini. Maji usinywe tu hivyo hivyo, hata kama ndio yamewekwa seal, sema nayatakasa kwa jina la Yesu. Soda sema natakasa kwa jina la Yesu. Watoto wangu, tujifunze mambo haya.
Unapita njiani, kama ni njia panda, sema katika jina la Yesu napita. Chochote kilichoko natakasa kwa jina. Usipite kimya kimya, usipite kimya kimya. Usipite. Sio watu wote ni wazuri kama unavyojiona wewe, hapana. Wengine ni mawakala wa giza, mawakala wa giza. Anasema hapa tangu utoto, tangu utoto. Imagine. Mtu anakuja tu, hebu tumuone mtoto wako, anashika namna hii. Unampa, unampa, unampa. Sasa sisemi uzuie watoto wako watu, lakini kaa rohoni. Kaa rohoni. Kaa rohoni. Sasa mstari wa 22 yule mzee anasema kwamba hii hali, mstari wa 21 anasema hii hali imempata tangu utoto. Mstari wa 22 anasema lakini ukiweza, hapa ndipo penye mageuzi. Anamwambia Yesu, lakini ukiweza neno lolote tuhurumie na kutusaidia. Inaonyesha huyu mzee alikuwa na hali ya kukosa imani. Alikuwa hajui uweza alionao Yesu Kristo. Alikuwa haamini. Anamwambia kwamba lakini ukiweza neno lolote tuhurumie na kutusaidia. Mstari wa 23 Yesu anashangaa sana. Anamwambia what? Ukiweza? Ukiweza? Anamwambia yote yawezekana kwake aaminie. Huo mstari naupenda sana. Yote yawezekana kwake aaminie. Maana yake hakuna ambalo Mungu analishindwa. Maana yake yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Maana yake ni jambo gumu gani la kumshinda Mungu aliye hai? Anamwambia unasema nini? Ukiweza, inaonekana wewe hujui uwezo wako. Anamwambia yote yawezekana kwake aaminie. Maana yake nini? Maana yake tatizo sio mtoto wako kuwa bubu. Tatizo ni wewe kutokuamini kwako. Tatizo sio pepo kumpagaa huyu. Tatizo ni wewe kutokuwa na imani kwako. Laiti ungelikuwa na imani, oh, ili sio tatizo. Glory be to God. Tatizo sio mme wako kutokubadilika. Tatizo sio mke wako kutokubadilika. Tatizo sio mtoto wako. Tatizo ni wewe huna imani kwa Yesu Kristo. Faithless generation. Alipoambiwa namna hiyo, sasa ndio anazinduka, anasema Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu. Nisaidie kutokuamini kwangu. Maana yake nisaidie niweze kuona nguvu zako, niweke imani yangu kwako. Inawezekana uko kanisani miaka mingi, lakini huna imani kwa Yesu Kristo, huna imani kwa Mungu aliye hai. Leo sema kama huyu mzee, oh Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu alimshangaa sana huyu baba. Na ukiweza, inaonekana hujui unaongea na nani wewe. Hujui uweza wake, hujui unatakiwa kufanya nini. Huenda alimshangaa, alimlinganisha Yesu na wanafunzi wake kwamba kama wanafunzi wameshindwa, ngoja nikajaribu basi na kwa Yesu. Ngoja basi nikajaribu na kwa Yesu. Yesu anamwambia yote yawezekana kwake aaminie. Mzee, unachotakiwa ni kuamini. Tatizo sio pepo, tatizo ni wewe kutokuamini, kwa sababu ungeamini pepo hawezi kukaa, pepo hawezi kukaa. Yesu alivyomjulisha njia ya kutoka katika tatizo, yule mzee hakuchelewa, alipaza sauti yake, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Nani leo hapa Potters anayeweza kutokuona aibu akasema, Yesu nisaidie kutokuamini kwangu, naamini sasa, nisaidie kutokuamini kwangu. Huamini kama Yesu anaweza kumbadilisha mmeo kama nilivyosema, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Huamini kama Yesu anaweza kukupa cheo, unaenda kuloga. Huamini kama Yesu anaweza kukusaidia, unakimbilia maji ya upako, unakimbilia sijui chumvi, kwa sababu ya kutokuamini. Kutokuamini. Wewe achana na hiyo roho ya kutokuamini, weka imani yako kwa Yesu Kristo. Yesu anasema kizazi kisichoamini, faithless generation. Roho ya kutokuamini Inakuondoa kwa Yesu, inakufanya uamini vitu, inakufanya uamini watu. Tuko pamoja? Ndio kizazi hiki. Utaamini vitu. Utaamini vitu. Maji, mafuta, sijui mchele, sijui nini, unga, sijui nini, hivyo ndio vitu mnaamini hivyo, mpaka unga, mara sijui mawe, watu wamejaza mawe kokoto kwenye pochi. Anasema kokoto za upako. Haya. Yaani hiyo ndio ikuonyeshe anachosema Yesu. Faithless generation ni kizazi kisicho na imani, kwa sababu kimeweka imani kwenye vitu. Pochi zito namna hii, utafikiri kabeba sijui pesa naenda benki, kumbe kajaza makokoto huko, kajaza jamani, hivi hivi, faithless generation. Kama sio hapo, unakuta mtu ndio yeye na mchungaji wake, yeye na nabii wake, nabii na yeye, yeye na mtume. Yesu haonekani tena. Sisemi ni vibaya kushirikiana na mchungaji wako, sisemi ni vibaya kushirikiana na nabii wako, lakini nabii hana nafasi ya Yesu Kristo. Mchungaji wako hana nafasi ya Yesu Kristo. Yesu atabaki kuwa Yesu na nabii wako atabaki kuwa nabii wako. Nafasi ya Yesu hawezi kuchukua mchungaji wako. Nafasi ya Yesu hawezi kuchukua mtume wako. Nafasi ya Yesu hawezi kuchukua. Unajua, Yesu alikuwa anamwambia yule kwamba hao wanafunzi wana mipaka yao. Maana alienda kwanza kwa wanafunzi akagonga mwamba. Maana yake nini? Maana yake wanafunzi wana mipaka yao. Mchungaji wako ana mpaka wake, nabii wako ana mpaka wake, mtume wako ana mpaka wake. Yesu Kristo hana limitation. Glory be to God. Anayajua yaliyopita, anayajua yaliyopo na atakayokuja. Yeye ndiyo tunapaswa kuweka imani yetu kwake na si vinginevyo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana anakuja anamwambia, oh, nilienda kwa wanafunzi wako yakanishuka, maana walishindwa. Na Mungu anataka ugonge mwamba. Umecheza na nabii we, nabii wako kashindwa kwa sababu uliweka imani hapo. Umecheza na mchungaji wako we, kashindwa kwa sababu uliweka imani hapo. Umecheza na mtume wako we, umeshindwa kwa sababu uliweka imani hapo. Mungu anakuangalia tu. Sasa nakupa shauri, hebu fanya about turn. Geuka utoke hapo kwa nabii, hebu mgeukie Yesu. Geuka utoke hapo kwa mchungaji, mgeukie Yesu. Geuka utoke kwa huyo mtume, mgeukie Yesu. Mwambie kabisa, nilienda kwa nabii ameshindwa, lakini natambua sasa kwamba wewe unaweza yote. Mponye mtoto wangu, unaweza yote, ponya hali yangu. Anasema sikuwaambia mkiamini mtauona utukufu, lakini kwa sababu mmeshindwa kuamini, mnawaamini wachungaji wenu kuliko Yesu, mnamwamini mitume wenu kuliko Yesu, mnaamini manabii wenu kuliko Yesu, mnamwacha Yesu. Anasema hamwezi kuona utukufu wa Mungu. Kuna kitu kinaficha, kuna kitu kinaficha huo utukufu. Maanake Mungu hashirikiani utukufu na mtu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia kwenye Zaburi ya 78 mstari wa 19, hao wana wa Israel, Zaburi 78 mstari wa 19, wanasema, can God spread a table in the wilderness? Can God spread a table? Can he prepare a table? Anasema Mungu anaweza kutuandalia meza jangwani. Anaweza. Maanake walikuwa hawana chakula, wakamtilia Mungu mashaka, wakashindwa kumwamini Mungu. Maanake walikuwa wanamwamini Farao zaidi, kwamba Farao alikuwa anawapa chakula, lakini si Mungu. Matusi makubwa sana, matusi makubwa sana kwa Mungu. Eti Mungu aweza kutuandalia chakula jangwani? Hawajui uweza wa Mungu, hawajui uwezo wa Mungu. Ndio maana Musa alipochelewa kula Mungu walitengeneza ndama. Kwa nini? Kwa sababu hawaujui uwezo wa Mungu wala hawajui maandiko. Kwa hiyo wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanasema kwamba yule ndama ndio anaweza kuwatatulia matatizo yao. Wanacheza kabisa. Na leo hii Wakristo wa sasa wametengeneza ndama zao. Mchungaji wako unaweza ukamfanya ndama wako, nabii wako anaweza kuwa ndama wako, Mtume wako anaweza kuwa ndama wako. Maanake unadhani uweza wa kutatua matatizo yako unatoka kwake. Hakuna. Hata yeye anamhitaji Mungu tu, anamhitaji Mungu, hana lolote, anamhitaji Mungu. Alicho nacho ni nguvu labda ya Mungu, lakini sio ya kwake, sio ya kwake. Tunapaswa ndugu zangu kumtafuta Mungu, tunapaswa kumtafuta Yesu na si vinginevyo. Mtumishi ambaye anataka umtafute yeye na si Mungu, huyo hakutakii mema, hakutakii mema. Sisemi ni vibaya kusaidiwa na watumishi, hapana, lakini mtumishi akusaidie. Ndio maana tunapiga kelele, omba mwenyewe, usitake take kuombewa. Omba mwenyewe, jifunze kuomba, tenga muda wako mwenyewe, lisaa, masaa, omba, ombea huduma yako, usitake vya bure bure, usitake. Utafika mahali ndio hivyo sasa. Una hiyo umetengeneza kindama chako, unakwenda kindama kinakupa kokoto, kindama kinakupa maji, kindama kinakupa sijui mafuta, utabeba vitu vingapi mtu wa Mungu? Utabeba vitu vingapi? Uwezo wa Mungu umetimilika katika Yesu Kristo. Anasema utimilifu wote wa Mungu hauko kwenye maji, utimilifu wote wa Mungu hauko kwenye kokoto, utimilifu wote wa Mungu hauko kwa mchungaji, utimilifu wote wa Mungu hauko kwa nabii. Utimilifu wa Mungu uko ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Glory be to God. Yesu wastahili heshima na utukufu. Mtume wako hastahili utukufu, mimi nakwambia. Mchungaji wako hastahili utukufu. Unapiga magoti na kusujudu, utukufu wote kwa Mungu aliye hai. Nimewaona watu walikuwa wanapata shida hapa kupiga magoti mbele za Bwana na kusujudu. Mimi nakwambia hujatambua ukuu wa Mungu aliye hai. Ukitambua ukuu wa Mungu aliye hai, oh, mimi nakwambia utaenda chini mwenyewe namna hii na utamsujudia Mungu aliye hai. Glory be to God. Ah, Jesus. Sasa unaweza ukasujudu huku ndani ya moyo, lakini wakati mwingine unahitaji kumuonyesha Mungu kwamba nguo zangu si kitu, wewe ndio ulioweka magoti kukunjika namna hii. Unaweza ukafanya hili goti ili, namuonaga mke wangu wakati mwingine goti manini, goti halitaki, wewe utashika adabu. Lakini ukiona unafanya hivi, unamwambia Bwana asante, umeweka mafuta huko kwenye magoti umeweka, naweza kufanya. Usichukulie poa, usichukulie poa mtu wa Mungu. Mungu akitaka kushikisha adabu wewe ukaze mguu namna hii uone. Kila ukienda unaenda hivi, unaenda hivi. Mimi nawaambia Mungu fundi, msione mnaimba imba hapa mkafanya hivi, mwambie Yesu nakushukuru, spring zinafanya kazi. Mwanangu, spring zinafanya kazi. Vinginevyo Yaani ukimtafakari Mungu mwanangu, ukimtafakari utakuwa mnyenyekevu. Utamwambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23 anasema Yesu anatambua hali ya baba kutokuwa na imani, na hiyo inatafsiri hali ya kizazi kizima kwamba ni kizazi kisichokuwa na imani. Anasema lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu anashangaa, anamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Maana yake swala la kuweza au kutokuweza, hilo swala sio la Mungu. Umeona, sio swala la Mungu. Swala la kuwezekana au kutokuwezekana halimuhusishi Mungu kabisa. Mungu anaweza yote, ila uweza wake unaonekana kwa wale wanaomwamini. Kama isipowezekana, shida ni ya kwako ya kutokuamini. Niko kutokuamini kwako kumezuia utukufu wa Mungu aliye hai. Utukufu wa Mungu aliye hai. Unajua Israel walipotengeneza yule ndama ni kwa sababu Musa na Mungu walikuwa hawaaminiki tena. Hawaaminiki tena. Wameshindwa kuwaamini Musa na Mungu. Hatujui wamepatwa na nini huko. Kwa hiyo imani yao ilikuwa katika ndama. Hata wangesema sisi tulitengeneza tu huyu ndama lakini hatuabudu, ni uongo. Imani yao iko pale. Hata ukisema tu nabeba tu hii chumvi na nini siabudu, ni uongo, uongo. Imani yako iko hapo kwenye hiyo hicho ulichobeba. Hicho ulichobeba. Kama mtu amesahau Kubeba hivyo vitu. Unaona amekosa amani, anaweza kaacha hata gari akarudi mpaka akabebe. Sasa Yesu yuko wapi? Huku ndani kuna Yesu kweli? Kuna Yesu. Umesahau kubeba hizo kokoto zako, chumvi yako, maji, umekosa amani kabisa, unarudi kabisa mpaka ndio uende ofisini. Yesu ana nafasi gani? Yesu ana nafasi kweli hapo? Utukufu unapeleka wapi? Utukufu unapeleka wapi? Eti ili upone mpaka unaambiwa kachukue sijui nywele za huku, za huku sijui za wapi, kachukue huko ndio uje upone. Huyo ni Yesu kweli huyo? Huyo ni Yesu huyo jamani? Huo utukufu mnapeleka wapi? Huyo ni Yesu huyo. Ndio upone namna hiyo. Yesu namna hiyo usimtaki. Nywele za hapa, za huku, za huku, alafu ndio ulete. Baba alilia, nisaidie kutokuamini kwangu. Maana yake kuna kitu kinachozuia nisikuamini wewe. Nisiweke imani yangu kwako. Maneno hayo yalionyesha toba, na sasa amemwamini Yesu kuwa anaweza hata kabla Yesu hajafanya lolote kuhusiana na shida ya mtoto. Sasa ninapokwenda karibu na mwisho, ukiangalia kwenye ile Waebrania sura ya 3, naomba ukasoma yote ukiwa nyumbani, sura nzima ya 3, kuna maneno ya msingi sana pale. Anasema, mimi nitakusomea vifungu vichache tu. Anasema, na napenda yale maneno ya Roho Mtakatifu. Anasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo, sema leo, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Swala la kutokuamini linaambatanishwa na hali ya ugumu wa moyo, na anatoa mfano wa wana wa Israeli walivyomkasirisha Mungu, kwa sababu anasema waliona matendo makuu ya Mungu, waliona Mungu alivyompiga Farao, waliona bahari ilivyogawanyika, waliona mana ilivyoshuka wakala, waliona maji yakitoka katika mwamba, waliona nguzo ya moto na ya wingu zikiwaongoza na kuwalinda, waliona, lakini still bado hawakumwamini Musa na walimkataa Mungu. Sasa mwandishi anaandika, anaambia pamoja na kuyaona hayo walimkataa Musa na hawakumkubali Mungu. Mwandishi anajaribu kuambia kwamba kumkataa Musa ilikuwa ni hatari. Mtu aliyetumwa na Mungu kuja kuwakomboa ilikuwa ni hatari. Lakini kama kumkataa Musa ilikuwa ni hatari, kumkataa Yesu ni hatari zaidi. Ni hatari zaidi. Ndio maana nawaambia leo kama mtaisikia sauti yake, sauti ya nani? Ya Yesu Kristo. Maana yake mlisikia ya Musa mkakataa, mkaangamizwa. Ni hatari zaidi kuto kuisikia sauti ya Yesu Kristo. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kwa sababu Yesu ni superior kwa Musa. Yesu ni bora kuliko Musa. Yesu ni bora kuliko agano hilo la kale, ni bora kuliko Haruni, ni bora kuliko malaika, ni bora kuliko makuhani wengine wote. Mkimkataa yeye kwenu ni hatari. Roho Mtakatifu anasema leo mkiisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Manake msiwe watu wa kutokuamini. Sasa nikienda kwa haraka haraka, kuna vitu kama viwili vinavyoweza kukufanya uwe usiwe na imani kwa Mungu. Kitu cha kwanza ni kutojua njia za Mungu. Boniface, tuko pamoja? Jambo la kwanza ni gani? Kutojua njia za Mungu. Ukisoma kwenye hiyo Waebrania sura ya 3 mstari ule wa 10, anasema hawa mabwana hawakuzijua njia zake. Hawakuzijua njia zake. Hilo ni tatizo kubwa sana linaloweza kukufanya uwe katika hali ya kutokumwamini Mungu, ni kutokujua njia za Mungu. Utanielewa tu, nipe sikio lako kidogo. Ukiangalia Zaburi ya 103 mstari wa 7, Zaburi ya 103 mstari wa 7, anasema Mungu alimjulisha Musa njia, lakini wana wa Israeli matendo yake. Tuko sawa sawa?
Njia na matendo. Alimjulisha Musa njia, wana wa Israeli walijulishwa matendo. Sasa kwa sababu walijua matendo, anaposema matendo maanake ni ile miujiza, walipewa mana, walipewa sijui maji, walipewa uponyaji, walijua matendo, miujiza, lakini hawakujua njia za Bwana. Kitu hicho kiliwafanya wasiwe na imani, na ndicho kitu ambacho kinatusumbua leo hii. Kitu ambacho kinatusumbua leo hii. Ukijua matendo ya Mungu ya kimiujiza bila kujua njia zake, ni rahisi katika hali ni rahisi kuwa katika hali ya kutoamini. Maana yake unaondoa imani kwa Yesu, unaweka imani kwenye miujiza au matukio. Naomba twende vizuri kabisa. Unaondoa imani kwa mtenda miujiza, unaweka imani kwenye miujiza, kwenye matukio. Mungu anachotaka ujue njia kabla ya matukio, kabla ya matendo, ujue njia ili kusaidie kuweka imani yako kwa Yesu. Shetani anatumia hiyo advantage, anajua watu hawajui njia. Watu wanachojua ni matukio, ni matendo. Watu wanachotaka ni uponyaji tu, wanachotaka ni utajiri tu. Hawajui huo utajiri umetokea kwenye formula gani, umetokea kwenye njia ipi mpaka tunapata matokeo ya utajiri, mpaka tunapata uponyaji umepitia kwenye formula gani? Watu hawataki kujua hicho. Sema mimi naumwa, ninachotaka ni uponyaji tu. Kama umetoka kwa shetani haya, kama mimi ninachotaka ni uponyaji tu. Nakwambia wewe utakuwa ujielewi sawa sawa. Kwa sababu kutokuamini maana yake umeshindwa kuweka imani yako kwa Yesu. Umeweka aidha kwenye vitu au kwa watu. Iwe ni mchungaji wako, nabii wako, mtume wako, au hivyo vitu, maji, mafuta, nini, umeweka huko. Yesu umemweka pembeni. Umeona hayo matukio na vitu. Ndicho shetani anachopigania sana. Sasa Mungu anachotaka tujue njia zake kabla ya kujua matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anafahamu kwamba tunataka uponyaji, anafahamu kwamba tunataka mafanikio, anafahamu kwamba tunataka utajiri, na yeye alishanyimwa formula ya kutengeneza utajiri, alishanyimwa formula ya kutengeneza uponyaji. Kwa hiyo formula anazotumia ni fake, kwa sababu Mungu alimnyima kanuni. Ndiyo maana unaweza ukapewa uponyaji, lakini ukiangalia hiyo njia unaona ni kiburi kimejaa kwa huyo mtu anayetekeleza hiyo. Unaweza ukapewa pesa na utajiri, lakini ukifuatilia unaona majivuno, humuoni Yesu. Mungu anataka tujue njia na Yesu ni njia. Uponyaji wowote ambao haumuhusishi Yesu Kristo haujatokana na formula au kanuni ya Mungu, kataa. Utajiri wowote ambao haumuhusishi Yesu Kristo, maana yake ukimuhusisha Yesu Kristo tutaona unyenyekevu, tutaona hali fulani ya kumpa Mungu utukufu. Lakini utajiri ambao watu wanagawagawa pesa ambao haupeleki utukufu kwa Mungu, njia au formula yake sio ile ya Baba wa mbinguni. Kwa hiyo ukiona hivi mwambie mchungaji, tunaona sawa unagawagawa pesa, lakini mbona hii njia hatuelewi? Kanuni ya hii pesa imetoka wapi? Mbona hatuoni unyenyekevu? Mbona hatuoni utukufu ukimwendea Mungu? Umetumia kanuni gani? Mbona Yesu hatumuoni kwenye huu uponyaji? Tunakuona wewe mtume, tunakuona wewe nabii, tunamuona mchungaji, mbona Yesu hatumuoni? Umetumia formula gani? Umetumia kanuni gani? Ukiona hapaeleweki, sema asante kwa uponyaji wako, kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa utajiri wako, kwa heri. Kwa sababu Biblia inasema nini? Utajiri na heshima viko kwake. Unaweza ukapewa utajiri lakini ukapoteza heshima. Si unataka pesa, chukua. Lakini masharti na vigezo kuzingatiwa, unapoteza heshima. Kwa sababu gani?
Wewe umefuata matukio, matendo, hujajua njia za Mungu. Mungu ana njia zake za kufanya uponyaji, ana njia zake za kutupa utajiri, ana njia zake za kutuinua, na Yesu ndiyo njia. Ndio maana nakwambia uponyaji wowote lazima umuhusishe Yesu kama njia. Utajiri wowote lazima umuhusishe Yesu kama njia. Hujamuona Yesu, mimi nakwambia kataa huo utajiri. Hujamuona Yesu, huo uponyaji kataa. Sema nywele ya huku, nywele ya huku. Hiyo kanuni sio ya Mungu hiyo, sio ya Mungu. Yesu hajasema, hatumuoni Yesu hapo, tunakuona wewe, haiwezekani. Kataa. Labda nikutolee mfano mzuri utaelewa kidogo. Waangalie watengenezaji keki. Watengenezaji keki, soda, wana kitu wanaita formula. Wana hiyo kanuni. Usipojua kanuni unaweza kula kila keki ukafikiri umekula keki. Nakwambia. Lakini keki ina kanuni, na zile kanuni huwa wanazificha, apewi mtu. Kwa sababu akikupa utaenda kutengeneza. Kwa hiyo hatoi. Ndio maana utakula hii, utakula hii, zote zinaweza zikawa ni keki. Lakini ile yenyewe kuna formula imefichwa, hutakaa uweze kutengeneza. Ndio maana nikwambia hivi, shetani Mungu hakumpa formula ya uponyaji. Mungu hakumpa. Mungu ameificha, alimzuia shetani. Hana hiyo formula. Kwa hiyo uponyaji wowote wa shetani sio uponyaji original, ni uponyaji fake. Utajiri wowote wa shetani ni utajiri fake, sio original. Ndio maana alipomwambia Yesu, niabudu mimi na kunisujudia, nitakupa utajiri wote. Yesu akamwambia, hiyo ni fake, kwa sababu njia naijua ya utajiri. Naijua, sio hiyo. Sio hiyo. Kwa hiyo kama hujui formula, ukila hizi keki unaweza kusema tu keki ni keki. Kama hujui utaratibu wa Mungu, ukipewa uponyaji na ibilisi utafikiri ni uponyaji na utashangilia kweli. Utashangilia kweli. Lakini imani yako imeshatoka sasa kwa Yesu, imekwenda kwa mtu mwingine aliyekupa hiyo formula. Kama hiyo uelewi, labda nikueleze hivi. Mimi nimekaa na mke wangu sasa miaka sijui 10 na ngapi, Mungu anafahamu. Yaani chakula kisipopikwa na mke wangu najua na nitauliza nani leo ampike chakula, kwa sababu mpaka ile test, yani I know. Kwa sababu gani? Ana formula ambayo mimi naifahamu na mwenyewe anajua. Huwa nauliza kwamba hiki kapika na mume wangu leo sijapika vizuri, mimi najua kwa sababu hii sio. Ukikaa na Yesu vizuri, ukikaa na Yesu vizuri, mimi nakwambia utaangalia mtumishi huyu, utaangalia, na huhitaji kuuliza mtu, ndani yako utajua kwamba hapa kuna uponyaji, lakini hii formula sio ya Mungu aliye hai. Hapa sijui kuna utajiri na nini, lakini hii formula sio. Ndio maana anasema alimjulisha Musa njia, formula, kanuni, wana wa Israeli matendo. Ndio maana leo hii watu hawana imani kwa Yesu Kristo. Wameweka imani kwa mitume, wameweka imani kwetu sisi wachungaji, wameweka imani kwa manabii, kwa sababu wao wanakwenda na vitu katolewa pepo, sijui kafanya nini, kapewa vijela kidogo hivyo, uponyaji. Kwa hiyo wanaweka imani kwetu, wanamwacha Yesu Kristo. Weka mkasi mkubwa sana. Formula ya mambo yote ya Mungu iko kwenye njia inaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unawasikiliza watu na waonea huruma kwamba mimi ninachotaka mimi nikapone tu, mimi nikapone tu. Haya, nenda. Uponi unaongezewa tu majini kibao huko inakwenda kukutuliza tu. Fuata kanuni. Hata soda ile, soda Coca-Cola, kuna formula ambayo hawaitoi, wameificha. Utaiga, utatengeneza Coca-Cola lakini haina ladha kama ile. Utaiga uponyaji wa Yesu Kristo lakini sio kama ule. Ndio maana shetani anaweza akaiga vyote lakini sio njia, sio njia. Ataweka uponyaji lakini utashangaa ukiangalia hivi unaona kiburi, unaona majivuno. Yesu ni mnyenyekevu kabisa. Akiponya namna hii unaona utukufu wote unamwendea Baba namna hii. Utukufu wote unamwendea Baba namna.
Unamwendea Baba namna hiyo. Akiokoa watu na kufanya vile, unaona utukufu wote ule unamwendea Baba. Lakini ukishaona mtu amefanya viuponyaji, alafu ule utukufu unarudi namna hii, ujue hiyo sio formula ya Mungu, kimbia. Huo uponyaji, fomu iliyotumika sio ya kimungu. Kanuni ya kimungu, uponyaji wa Mungu lazima njia yake ni Yesu, alafu utukufu unaenda kwa Baba. Ukiona kuna mabega yameinuka, ukiona unaagizwa agizwa sijui vitu gani vitu gani, unaangalia unasema njia hii kanuni ni ile ni, unasema hapana, hapana, hapana. Na ndio maana unaona badala ya kuweka imani kwa Yesu tumeweka imani kwa watu. Toka huko mwana wa Mungu, toka. Sisi ni watu tu, sisi ni watumishi tu. Toka wewe, lia na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako umeiweka wapi wewe? Yesu, nisaidie kutokuamini kwangu. Kutokuamini kwangu. Toa imani yako kwa watu. Toa imani yako kwenye vitu. Mitume walishindwa kuonyesha kwamba wao wana limitation, wana mipaka. Manabii wanashindwa kuonyesha kwamba wao ni wanadamu tu. Wachungaji hawawezi isipokuwa Mungu amewawezesha. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Ninapomaliza, Roho Mtakatifu ametuonya tusifanye migumu mioyo yetu. Ule mstari wa 13 pale wa Waebrania anatueleza kuwa ugumu wa moyo unaletwa na udanganyifu unaotokana na dhambi. Dhambi ikifanikiwa kukudanganya, moyo unakuwa mgumu. Husikii kujuta, husikii kutubu, husikii kukubali makosa. Kwa hiyo anatoa maelekezo ya kuonyana, anasema kwamba muonyane kila iitwapo leo, kila iitwapo leo. Kadri mnavyoona ile siku inakaribia, muonyane kila iitwapo leo. Kwa hiyo usilalamike unapoonywa na mumeo na mkeo na mchungaji wako. Ni wajibu ambao tumepewa, ni maagizo ya kibibilia kwamba kama tukionyana, kama tulionyana jana, leo tunatakiwa tujipange upya. Tusiseme mbona tulimuonya jana imetosha. Hapana, tutaonya jana, tutaonya leo, kesho, kesho kutwa. Kama kuna kujirudia rudia kwa makosa, Biblia inasema kila leo tuonyane. Lakini nimalize na ule mstari wa 21, sura ya 21 mstari wa 8 kitabu cha Ufunuo. Napenda haya maandiko na naomba haya utoke nayo uyaweke moyoni. Tena nayasoma kwa taratibu kabisa. Ufunuo sura 21 mstari ule wa 8 anasema nini? Anasema bali waoga waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Naomba tusome wote mstari wa 8, kila mwenye Biblia uko pale, ingia kwenye Biblia yako. Yes, umefika? Wiki ijayo nitawatoa nje wote ambao hawana Biblia ili mkanunue na staki za kwenye simu.
Amen.
Umefika kwenye Biblia yako, mstari wa 8, Ufunuo wa Yohana. Uko pale? Haya, 1 2 3 4.
Bali waoga
Wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo
mauti ya pili.
aha. Amesema wanani wote? Moja.
Waoga.
Waoga. Hapa kuna watu waoga.
Kuna mijitu mingine hata ikiomba usiku inaogopa, unafikiri kama shetani kaja hivi, kumbe yuko mwenyewe tu. Unaogopa nini na Mungu yuko hapo na wewe unakaa una mbwela mbwela tu. Acha uoga, pepo la uoga toka kwa jina la Yesu Kristo. Waoga wote, wengine wanaogopa sijui vinyonga nini, piga hiyo pepo ya uoga kabisa, chana na hiyo. Waoga wote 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 wote. Unaogopa kujulikana wewe ni mlokole, unajificha ficha. Wewe unajitambua wewe, kazini hawakujui kwamba umeokoka. Muoga muoga, unaogopa nini? Waoga wote sehemu yao wapi? Anasema nani mwingine?
Wasioamini.
Wasioamini wote, wote wasioamini, wote wasioamini. Tunawaamini wasioamini, sehemu yao sio hapa. Wapi? Amini kwamba Mungu anaweza, amini kwamba Mungu anatosha, amini kama alikuleta duniani ana uwezo wa kukufanya unavigate na utoke namna hiyo ukiwa salama. Nyingine anasema nini? Wachukizao, wachukizao. Wewe kwa ndugu zako, marafiki zako, majirani zako, ni mtu wa kuchukiza chukiza wewe. Watu hawana raha, umekaa kuchukiza chukiza tu. Sehemu yako wewe ni wapi? Aha, mwingine wauaji, wauaji sio mpaka mtu aliyekuwekea kisu. Anasema wale wenye chuki wote, amchukiaye ndugu yake ni sawasawa na muuaji. Kibiblia, wenye chuki wote, wenye chuki ni wauaji. Sehemu yao ni wapi? Aha, twende. Sijui kama kuna mtu atapona hapa leo. Wazinzi wote sehemu yao ni wapi? Aha, twende. Wachawi, wachawi hapa ndani kuna wachawi hapa. Kama upo unajijua mwenyewe, lakini naamini hapa hayupo. Uko nje wanaosikia wote, kama ni wachawi, sehemu yenu mjue, sio hapa. Sehemu yenu wapi? Hao ni wakina nani? Wachawi. Maana yake humo ndani kuna wanga wote, washirikina wote, sehemu yao wapi? Ndio wajue, habari ndio hiyo. Twende mwingine nani? Waabuduo sanamu, sanamu. Wale wanaobeba mawe kwenye pochi, hiyo ni sanamu. Wanaobeba chumvi kwenye pochi ni sanamu. Maji ni sanamu. Manake sanamu ni kitu chochote kinachokaa badala ya Mungu, hiyo ni sanamu. Waabuduo hizo sanamu wote, wote, hiyo ni sanamu hiyo. Unapomweka mumeo sana kuliko Mungu, hiyo ni sanamu. Unapomweka mkeo sana mpaka unashindwa kufanya mambo ya Mungu, ni sanamu yako. Unapoweka watoto sana mpaka unashindwa kufanya mambo ya kimungu, ni sanamu. Unapojilingalinga na urembo wako mpaka kuna vitu vya kimungu huwezi kufanya, hiyo ni sanamu. Mungu atapururua na sehemu yako itakuwa wapi? Mwingine, waongo wote. Nataka nirudie tena, nasemaje? Waongo wote. Niko Mbezi tu hapa nakuja, niko Mbezi, kumbe huko huko Goba. Wewe sehemu yako ni wapi? Unapigia mtu simu kabisa, nakuja ndio hapa nashuka, kumbe huko huko mbali. Wewe sehemu yako ni wapi? Waongo wote, hauna uongo mdogo wala uongo. Sehemu yao ni wapi? Mwingine, imeisha. Simama kwa miguu yako. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele. Kumbuka kwamba hiki ni kizazi kisichokuwa na imani kwa Mungu. Sisi hatutakiwi tuwe miongoni mwa watu wasiokuwa na imani kwa Mungu. Toa imani yako kwenye vitu, toa imani yako kwa watu, kwa watumishi, weka imani yako kwa Mungu aliye hai. Sema pamoja na huyu mzee kwamba Mungu, Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokuamini kwangu, maana kutokuamini, hali yangu ya kutokuamini inaficha nisione utukufu wako, inaficha nisione ukuu wako, inaficha nisione uwezo wako, inaficha nisione mamlaka yako. Oh Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu. Mchana wa leo nahitaji kumwona mtu anayeweza kwenda mbele za Bwana na kuliitia jina la Bwana na kumwambia Bwana, umeniona, ndio maana umeleta ujumbe kama huu. Nisaidie kwenye kizazi hiki nisiwe miongoni mwa watu ambao hawana imani kwako. E Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu, ili ujana wangu ukaone utukufu wako, ili maisha yangu yakaone utukufu wako, ili e Bwana familia yangu ikaone utukufu wako. Leo mchana wa leo nahitaji kumuona.
Mtu anayeweza kumwambia Yesu, ninatoa imani yangu kwa manabii wangu, ninatoa imani yangu kwa mchungaji wangu, ninatoa imani yangu kwenye vitu. Oh, kwa mujibu wa neno lako ninaweka imani yangu kwako, e Bwana, ili unisaidie, maana chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lako. Nimesikia neno lako, nimepata imani ya kwamba wewe una uwezo wa kutatua matatizo yangu. Inawezekana pepo la kiburi liliingia tangu utoto. Inawezekana pepo la ulevi liliingia tangu utoto. Inawezekana pepo la maradhi liliingia tangu utoto. Oh, manabii wameshindwa. Oh, wachungaji wameshindwa, lakini leo ninakuja kwako, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Nahitaji kila mmoja aje hapa mbele tayari kumwabudu Mungu aliye hai na kukutana na uwezo wa Mungu aliye hai. Huwezi ukamwabudu Mungu kama huwezi kujua uwezo wake. Huwezi ukamwamini Mungu kama hujui uwezo wake. Unahitaji kujua uwezo wa Mungu aliye hai. Anasema mnapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Leo uwezo wa Mungu uko mahali hapa ili kukutengenezea imani katika maisha yako. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, ukiwa umenyanyua mikono yako mbele za Bwana, waimbaji wanapotupeleka mbele za Bwana kumwabudu Mungu aliye hai. Yes.
Sie.